Wakili, nimekupigia simu kwa ajili ya kutaka uelewa mpana wa kile ambacho mna kihitaji mahakamani kama watu ambao wamepeleka maombi, ili watu wapate nafasi ya kujifunza pia sheria na utaratibu wa namna ambavyo mahakama inafanya mambo yake katika kuzipokea kesi za namna hii na kuelekea kwenda kufanya maamuzi. Labda leo kilichojiri ni nini?
Kwa ujumla kilichojiri leo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kutoa maamuzi kwa ajili ya maombi ya ridhaa au leave ya kufungua shauri la marejeo ya kimahakama au judicial review. Sasa bahati mbaya jaji alikuwa hajaandaa hukumu, kwa ndio maana imeahirishwa na kwamba sasa maamuzi hayo yatatoka siku ya Ijumaa wiki hii.
Labda kama tujaendelea hapo, haya maamuzi ambayo leo hii kama ingeenda kufanya maamuzi kupitia jaji yana msingi upi? Yana tafsiri gani kisheria juu ya hili shauri?
Kwenye maombi ambayo tuliyapeleka ambayo kimsingi itakuwa toleo maamuzi leo yana misingi mitano ambayo lazima tuthibitishe. Sasa katika misingi hii mitano unaweza utakuwa kuthibitisha yote, lakini kuna majaji wengine hata ukithibitisha baadhi tu bado wao wanaweza wakatoa hiyo ridhaa, mtu akafungua kesi. Sasa misingi mitano ambayo ipo kwenye maombi yetu ya leo, moja, lazima waleta maombi wathibitishe kwamba wana maslahi ya moja kwa moja, kwa maana kwamba wameathirika moja kwa moja na kile ambacho kimepelekea waweze kufungua kesi, au tunaita sufficient interest kwenye jambo husika. Lakini kitu cha pili, lazima waonyeshe kwamba wameleta maombi yao au kesi yao ndani ya muda ambao unakubalika kwa mujibu wa sheria. Na kwa mujibu wa sheria la maombi hayo lazima yaletwe ndani ya miezi 6. Na miezi 6 tunahesabia toka pale ambapo maamuzi ya mwisho yamefanyika. Na kwa nini tunazungumzia maamuzi ya mwisho? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria marejeo ya kimahakama hayawezi yakafanyika mpaka huu umeshamaliza nafuu zilizopo ndani ya mifumo ya chama, kwa maana ya rufaa zote. Sasa kwa mujibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Baraza Kuu ndio chombo cha mwisho. Kwa hiyo baada ya pale manake hakuna nafuu nyingine ndani ya chama, kwa lazima utoke sasa uende kwenye nafuu nje ya mahakama. Kwa hiyo ndio kitu cha pili ambacho lazima tuthibitishe. Jambo la tatu ni lazima tuthibitishe pia kwamba kuna hoja za msingi ambazo zinajenga kesi yenye mashiko au arguable case ambayo tunaialika sasa mahakama, kama tukiruhusiwa tuende tukasikilizwe kwenye judicial review. Na jambo la nne ni lazima tuonyeshe kwamba baada ya kumaliza mfumo ndani ya chama hakuna alternative au mfumo mwingine mbadala wowote ambao utatoa nafuu ambayo ni toshelevu kwa upande wetu, nafuu ambayo itakidhi ile kiu ya waleta maombi au kuwapa unafuu ambao wanastahili. Na jambo kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho lazima tuthibitishe. Lakini jambo jingine lazima ithibitishwe kwamba jukumu walokuwa wanalifanya sio jukumu tu ambalo halina msingi wa umma au halina msingi wa kisheria. Lazima ithibitishe kwamba jukumu hilo ni la msingi wa umma, kwa maana kwamba linatambulika kwa mujibu wa sheria za nchi. Sasa kwa mfano swala la nidhamu kwenye chama na kufukuza watu lipo kwa mujibu wa kifungu cha 6 che kubwa kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya vyama vya siasa, ambayo inasema mtu hatafukuzwa mpaka hakikisha ameshapata nafasi ya kusikilizwa kikamilifu kwa kufuata ile mifumo yote ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Sasa tukiangalia mifumo ya kusikilizwa, maana yake ni ndani ya chama, lakini mifumo pia ya kusikilizwa ni pamoja na nje ya chama, kwa maana kwamba ndani ya mifumo ya kimahakama. Kwa lazima mtu aweze kupata nafuu. Lakini pia hili ni jukumu la kikatiba, kwa maana ya katiba ya Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 ibara ndogo a ambayo inataka mtu aweze kupewa nafasi ya kusikilizwa kikamilifu. Kwa hiyo kama chama kilikiuka hili, sisi tunaona maana yake walikiuka jukumu la umma, kwa sababu ni jukumu ambalo wamepewa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Kwa kama mahakama ikiridhika kwamba tumethibitisha haya mambo matano au at least mengi ya mambo haya, kwa sababu kama nilivyosema, wakati mwingine sio lazima uthibitishe yote, ingawa sisi tulithibitisha matano yote. Kwa mahakama ikiridhika, basi itatupa ridhaa kwa ajili ya kuelekea kwenye hatua ya pili ambayo itakuwa ni judicial review. Sasa maana tutaruhusiwa kufungua judicial review na itaingia kwenye michakato ya kusikilizwa kama ambavyo hii nyingine imeweza kusikilizwa.
Okay, awali tuliona kulikuwa kuna mapingamizi ambayo yalikuwa kisheria, nyinyi mlitoa na CHADEMA pia wakatoa, alafu mkaja kwenye hii hatua.
Ndio.
Yale nayo pia yalikuwa yamelenga nini?
Kiufupi ni kwamba ni kweli wale walileta mapingamizi walizungumzia kwamba kwenye kiapo chetu Kuna baadhi ya vitu walisema vilikuwa vimekaa kimaoni au opinion baada ya kuwa na fact. Ambayo kwa mujibu wa sheria lazima upeleke fact, sio opinion. Na kingine walizungumzia kwenye ile kipengele cha kuthibitisha kiapo chetu, pia walisema palikuwa na mapungufu. Na upande wetu pia na sisi tuliona upande wao ulikuwa na mapungufu. Kwanza waliweza kufaili majibu au kupeleka majibu yao kwenye mahakama bila kupata kibali cha mahakama, kwa sababu kumbuka maombi haya ambayo kwenye mahakama kimsingi atakuwa kusikiliza upande mmoja mpaka jaji aridhie. Kwa jaji asiporidhia kuwaruhusu na wenyewe wajitetea, waruhusi kufanya hivyo. Sasa wao waliweza kufaili hayo majibu bila kupewa ridhaa au kibali cha mahakama. Hiyo moja. Lakini cha pili, pia na wenyewe kama ile kosa ambalo sisi tulituhumiwa kulifanya mara ya kwanza kwamba tuliandika majina wakasema tumekosea majina, baada ya kuandika registered trustees tukaandika board of trustees ya CHADEMA, na wenyewe kwenye majibu pia walikuja likatokea kasoro ya aina hiyo. Kwa hiyo na wenyewe wakaandika board of trustees baada ya kuandika registered trustees. Lakini baada ya kufika mbele ya jaji tukapata busara ya jaji na kujadiliana kwa kina, mwisho wa siku tukaona ili kesi iweze kuendelea, pande zote tukubali tuweze kuondoa mapingamizi haya, kwa sababu kwa maoni pia ya jaji aliona swala la jina pia ni kitu ambacho kinarekebishika hata kwa kutumia peni tu. Kwa baada ya kuweka neno board angeweza kusema kata neno board, weka neno trustee, alafu kesi ikaendelea. Kwa jaji akaona, akatupa mwongozo, akatushauri na sisi tukashauriana. Baadaye pande zote mbili tukaona kweli ni busara tuweze kuondokana na mambo ya mapingamizi ili tuendelee na kesi ya msingi.
Sawa, tukirudi siku ya Ijumaa, ikiwa jaji atakuwa amekamilisha kufanya hayo maamuzi, siku hiyo hiyo huenda ikaenda kwenye hatua nyingine ikiwa ameona sababu alizozitoa zina maana na zina uhalali wa mahakama kuendelea kufuatilia mchakato wa kutoa haki kwa pande zote mbili, ama kuna hatua gani itafuata kwa siku ya Ijumaa ambayo kisheria, kwa sababu inachohitaji sana ni jamii ipate uelewa, maana tunasikia tu kesi imeahirishwa, tunasikia hivi, kitafuata nini?
Sasa kwa mujibu wa sheria, kama jaji ataridhia maombi yetu, atatupa muda wa kuja kuleta mahakama sasa mahakamani maombi ya marejeo ya mahakama au judicial review. Kwa lazima tutapata muda. Sasa jaji ataangalia busara yake. Ingaje kwa vyovyote haiwezi kazidi siku 14. Kwa anaweza kukupa, anaweza kaamua kuja tunawapa labda siku 3, siku ngapi, mpaka siku 14 kwa mujibu wa sheria anaweza katupa hapo. Kwa akitupa maana tutapata muda, tutaandaa nyaraka tutaenda kuziingiza tena kwenye mahakama kwa maana ya kufanya filing.
Huyu ni mwakilishi wa wateja hawa ambao ni Mheshimiwa Halima Mdee pamoja na wenzake hao. Katika nyakati hizo, hizo process zinaendelea, wateja wako wana changamoto yoyote ambao wanaathirika nayo kutokana na maamuzi kuchelewa ambayo inahitaji maamuzi haya kuwa ya haraka, ama utaratibu wa mahakama unavyoendelea hauathiri kwa namna moja au nyingine?
Naam. Halo? Uamuzi wa mahakama unawaathiri kwa maana ile kisaikolojia. Unajua mtu ukiwa na kesi maana yake unagawa akili, akili nyingine inafuatilia kesi, akili nyingine inaendelea kwenye majukumu mengine, lakini kwa maana ya athari ya nafasi zao hakuna athari yoyote. Ila athari iliyopo ni ile tu ya usumbufu kwamba wanagawa sana akili, wanagawa rasilimali. Unajua kuendesha kesi pia kuna gharama yake, lakini vile vile inasababisha tension familia zao, wakati mwingi zinakuwa zinafikiria hatima imekaa vipi. Kwa hiyo ni jambo ambalo pekee nafikiri ndio ugumu ambao wanakutana nao, lakini vinginevyo mambo naona tu yapo sawa na wateja wetu wapo strong. Sioni kama kwa namna moja nyingine wametetereka, wapo imara kabisa.
Okay, na mwisho kabisa sasa, tumezoea katika kesi za kawaida watu wakiwa wanafuatilia wanasema kwamba upande huu unazungumza, upande huu unazungumza, wanapeleka hoja za kisheria, alafu hakimu au jaji anafanya maamuzi. Kwenye hatua ambayo inaweza ikafuata kama jaji ataona kuna sababu za msingi za mahakama kuendelea kufanyia haki, kufanyia kazi malalamiko ya wateja wenu, hoja zitakuwa, yani kesi itaendeshwaje? Kwamba nyinyi mtapeleka na wao watapeleka, wakina Halima watakuja mahakamani kutoa ushahidi, yani itaendeshwaje?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Kuna mifumo miwili ya uendeshaji kesi. Kuna ni mfumo wa uendeshaji wa kesi ya kawaida au tunaita suit. Ile yenyewe utaratibu wake ni kwamba inaendeshwa kwa kuita mashahidi, kuja kutoa ushahidi, kuhojiwa na kadhalika. Mfumo wa pili ni mfumo wa maombi ambao unakuwa na viapo. Unajua kiapo ni mbadala wa ushahidi wa mdomo. Kwa hiyo kwa mfumo wa kesi tunayoiendesha hawatalazimika kuja kuzungumza mahakamani, badala yake viapo vyao ambao ndio ushahidi wao vitatumika kwa ajili ya kuthibitisha hoja. Kwa hiyo hao wateja wetu wameapa viapo vyao, na upande wa CHADEMA Ile bodi ya wadhamini, wale wadhamini pia wamekula viapo, kwa hiyo viapo vitatumika kwa ajili ya kuweza kusikiliza shauri. Kwa hiyo uwepo wa wateja wetu utakuwa ni kwa maana tu ya kuja kuona kesi yao inaendaje, ila sio kwa maana ya kuja wajibu chochote kwenye mahakama, kwa sababu viapo vinatosha kwa ajili ya takwa hilo.
Kwa hiyo hatutotarajia kuwaona wakipanda kizimbani.
Hawataweza kupanda kizimbani.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Anashukuru sana na nikutakia majukumu mema.
Asante sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.